الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الكبير المتعال، صاحب العطايا والكرم والإفضال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم تزول فيه الجبال ويذوق المجرمون فيه الذل والوبال، ويتحلى المتقون بأتم النعيم وأبهى الجمال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم النبيين وسيد الخلق بلا جدال، أوضح ما تحتاجه الأمة في الحاضر والمآل، فمن ضل عن سنته فقد وقع في الحيرة والضلال. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم والآل، وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الذي تعرض فيه الأعمال. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، واعلموا أن من أعظم وأجل الطاعات والقربات أن يتذكر المسلم ما أنعم الله به عليه في بدنه ودينه ودنياه. Ashkuriwe na ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala, atukuke peke yake Rabbul Izzati wal Jalal. Shukrani ni zake Allah subhanahu wa ta'ala pekee, ambaye aliyekuwa mkubwa, mwenye mazuri, mwenye ukarimu, mwenye kuwaneemesha waja wake neema zake. Twakiri tukishuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa ila peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, asiyekuwa na mshirika. Shahada hiyo, ndugu zangu Waislamu, ni ngao ambayo itakayomsaidia mwanadamu na pambo ambalo litakalomnufaisha mwanadamu, na siku ambayo mwanadamu unyao wake utakaonyanyuka hiyo siku ya Kiyama, ili kwa uzito wa siku hiyo, kadhalika wakawa wenye kuonja waliokuwa waovu yale ambayo ni adhabu juu yao, kadhalika wacha Mungu kupambiwa na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na kwa mazuri yake Rabbul Izzati wal Jalal. Twashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake, mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, pasina kuwepo kwa mjadala wa aina yoyote. Aliweza kubainishia umma na kufafanulia umma yote ambayo ni yenye manufaa kwao, sawa ya sasa au yatakayokuja. Atakayepotea, ndugu zangu, kunako muongofu wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hivi atambue ya kwamba huyo atakuwa ameanguka katika upotovu ambao uliokuwa mbaya kabisa. Sala na salamu ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote ambao watakaomfuata na masahaba zake na familia yake kwa ujumla, na hadi ya siku ya Kiyama, sote tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni katika kundi la watu hao. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, fattaqullaha ayuha almuslimun, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala enyi Waislamu. Wa'lamu, vile vile tambueni ya kwamba anna min a'dhami wa ajalli at-ta'ati wal qurbat, kwamba matendo yaliyokuwa makubwa, matendo yaliyokuwa bora ya mja kujikurubisha daima mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye Muislamu kukumbuka na kukumbuka daima ma an'ama Allahu bihi alayhi, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomneemesha kwayo mja wake, fi badanihi, sawa ni kwa kiwiliwili chake mwanadamu.
Zikumbuke neema za Allah ambazo ulizokuwa nazo kunako mwili wako. Hivyo hivyo pia zikumbuke neema za Allah ambazo ulizokuwa nazo katika dini yako Allah aliyokuneemesha kwayo. Kadhalika zikumbuke neema zake Allah alizokuneemesha kwazo ewe mja wa Allah ndani ya dunia yako hii ambayo iliyokuwa nayo. Fama a'dham, ulioje ukubwa ndugu zangu Waislamu, an tastahdira ayuha almuslim, kuweza kukumbuka, kuweza kuhisi ewe Muislamu, watatadhakkara ala dawam, na kuweza kukumbuka daima kila kukicha, ni'ama Allahi alayka fi badanika wa auladika wa dinika, neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, mazuri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuneemesha, aliyokupa kwayo ewe mja wake Allah subhanahu wa ta'ala, kunako kiwiliwili chako, kunako dini yako Allah alivyokuneemesha na akakutunuku kwa kuupa neema hii ya kuwa Muislamu. Ewe Muislamu, ya kupasa juu yako daima kuhisi hii neema, uzito wa neema kama hii, uzito wa mazuri kama haya anayokuneemesha kwayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hii dunia. Qala ba'du salaf, wasema wema ambao waliotangulia ya kwamba dhikru ni'mati yurithu alhubbu lillahi azza wa jalla, kwamba Muislamu kudumu, muumini kudumu na kuishi hali ya kwamba ni mwenye kuikumbuka, ni mwenye kuhisi neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuneemesha kwazo, alizokupamba kwazo, mazuri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuneemesha na anayokuneemesha kwayo. Hii ni moja kati ya sababu ya Muislamu kuishi hali ya kwamba ni mwenye mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Au kwa lugha nyingine, hii ni moja kati ya sababu ya Muislamu kuyapata mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Hasan al-Basri rahimahullah ya kwamba akthiru dhikra hadhihi an-ni'am, enyi waumini, enyi Waislamu, kumbukeni daima, kumbukeni kwa wingi kila siku hizi neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, haya mazuri yake Allah anayokuneemesheni na kupeni kwayo usiku kwa mchana, neema zake Allah kubwa ndogo za aina yoyote ile ambayo uliokuwa nazo, kumbukeni dadumu katika kuhisi neema kama hizo. Fa inna dhikraha shukruha, kwani ewe Muislamu, kudumu kwako, kutekeleza kwako hali ya kwamba ukawa ni mwenye kumshukuru Allah, ukahisi na kuikumbuka neema ya Allah ulionayo, afya njema uliokuwa nayo, macho ya kutazama unayo, hizi ni miongoni katika neema za Allah. Ukaishi katika hali kama hii, basi tambua wewe kutekeleza kwako kwa tendo hili ndiko kuweza kuzishukuru na kukadimisha shukrani kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, innal kathira minan nasi fi majalisihim, ya hakika ya wengi katika Waislamu, ya hakika ya wengi katika zama hizi tulizomo, ya hakika ya wengi katika vikao vyao, wa bainahum wa baina anfusihim, baina yao sawa watakaa peke yao au watakaa pamoja na wengine, yadhkuruna almasawi wal masaib. Sikitiko ni kwamba ndani ya vikao vyetu Waislamu, ndani ya vikao vyetu waumini, vimesalia ni vikao vya sisi kudhihirisha matatizo, kudhihirisha shida, kudhihirisha ugumu wa maisha. Huyu amweleza mwenzie na yule aleta habari hivyo hivyo, kuweza kusimulia kunako ugumu wa hali ya kimaisha. Falba'd, baadhi katika watu ambapo kwamba ni wachache ambao waweza ukawakuta wakikaa na wakikumbushana na wakielezana juu ya neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yadhkur qillata ratibihi wa kathrata ihtiyajatihi. Mmoja akaa anamsimulia mwenzie, asema kumwambia, waona hali ya maisha ya sasa, tayari hata mishahara ya sasa haina nafasi yoyote, mahitaji yamekuwa mengi na tayari pesa yetu imekwenda inapoteza thamani. Ni kweli kabisa, haikatazwi mtu Kuweza kuzungumzia hali kama hiyo kwa ugumu wa maisha na mengineyo. Wal akhar daidanuhu dhikru maaibi dawlati wal mas'ulin, mwingine akaa katika kikao na mengineyo, hakuna kikao cha wao baina yao isipokuwa ni kusimulia hali ya kimaisha ndani ya nchi, ugumu wa maisha, labda siasa ya nchi na mengineyo. Haya ndiyo yakawa ndiyo vikao vyetu kuishi katika hali kama hiyo. Naam, ndugu zangu Waislamu, fahaulai yatajahaluna dhikra ni'am Allahi alaihim, sikitiko ni kwamba sisi kwa vikao vyetu twakaa tukikumbushana hayo matatizo, shida, ugumu wa maisha, lakini tumesahau na kuweza kukumbushana neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman minna bihi alayhim min as-sihhati wal afiyati wal hidayah, ni nani kati yetu hapa msikitini, ni nani kati yetu katika vikao vyetu asiyekuwa na neema ya aina yoyote aliyoneemeshwa kwayo na Allah subhanahu wa ta'ala? Je, si wewe unayezungumza kuzungumzia na kuelezea ugumu wa maisha? Si wewe mwenye neema ya kutamka na kuzungumza? Ulishakana katika kikao chako hicho kuweza kumkumbusha mwenzio licha ya ugumu wa maisha, licha ya hali iliyokuwa nzito, tuweze kukaa na kukumbushana neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya kitabu chake, enyi ndugu Waislamu, msikilizeni Mola wenu anavyokuelezeni, anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo kwamba ewe Muislamu utakaa na kuweza kuzihesabu neema zake Allah, kama hauwezi ukahesabu. Allah kakuneemesha neema zilizokuwa nyingi. Wewe ulikuwa bado tumboni kwa mama yako, hautambui unaishi vipi, lakini riziki yako ilikufikia pale, neema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaja duniani pasina kutambulika, pasina kujulikana, lakini Allah akaileta riziki yako na kukuneemesha. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekukuza, umekuwa, maisha ndiyo hayo, lakini kadiri ya wewe unavyokuwa ndivyo unaenda unaisahau neema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam ayuha almuslim, kam min an-ni'am al-'azimati al-jalila allati tatamatta'u wa tataqallabu biha. Ewe ndugu yangu Muislam, ni neema ngapi zilizokuwa kubwa kabisa wewe Muislam unazozipitia, unazoneemeshwa kwazo naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ni'amullahi kathiratun 'azima, neema za Allah ni neema zilizokuwa nyingi zisizokuwa na hisabu ya aina yoyote, na zilizojificha tusizoziona vile vile ni neema zilizokuwa kubwa na zilizokuwa nyingi. Ewe ndugu yangu Muislamu, anasema Abu Dardai rahimahullah radiyallahu anhu ya kwamba man lam ya'rif ni'matallahi alayhi illa fi mat'amihi wa mashrabihi faqad qalla ilmuhu, yule yeyote ambaye Muislamu asiyeitambua neema ya Allah akawa anatambua ya kwamba neema nilionayo ni chakula tu peke yake, neema niliyokuwa nayo ni mimi kuweza kupata cha kunywa tu peke yake, akasahau neema zilizosalia, neema ya pumzi anayopumua, neema ya macho anayoona, neema ya afya njema aliyokuwa nayo. Huyu Muislamu akawa ni mwenye kusahau jambo kama hili, na neema akaona ya kwamba ni mimi nipate tu chakula, ni mimi nipate rasio ya kuhudumia familia yangu. Hii ndiyo ikawa akili ya kwamba hii ndiyo neema peke yake. Basi huyu anasema Abu Darda ya kwamba faqad qalla ilmuhu, huyu mtu elimu yake amekuwa ni mwenye elimu iliyokuwa finyu kabisa. Huyu hana ujuzi na kutambua neema za Allah. Huyu ni mtu ambaye asiyetambua wala kuzifahamu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadara adhabahu, anasema Abu Darda ya kwamba tahamaki mtu huyu adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala imemkurubia kuweza kumfikia. Enyi Waislamu, tambueni na muelewe ya kwamba kadri mtu atakavyodumu ataishi na kuhisi neema za Allah alizokuwa nazo, hivyo ndivyo neema ya Allah itakavyodumu pamoja na yeye. Na ndipo ambapo Muislamu endapo ataishi hali ya kwamba si mwenye kuhisi neema hizi za Allah, hivyo vivyo ndivyo Muislamu atakavyokuwa ni mwenye kuondokewa na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Faya man tashtaki qillata almal, ewe ambaye unayenongona, ewe ambaye unayeshtakia Pesa leo unatembea hali ya kwamba hujapata chochote, hauna pesa mfukoni. Faya man tashtaki kathrata ad-duyun, ewe ambaye unalia, unakaa unasema kukicha, madeni yamekuwa mengi juu yako. Hatta ansatka kulla ni'matin tataqallabu biha, hadi umefikia kuisahau neema ya Allah ambayo unayopitia ndani yake, ukaona ni matatizo tu mbele ya macho yako, ukaziona ni shida tu mbele ya macho yako, ukasahau hata kufikiria neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye unaishi katika hali kama hii, tambua Allah anasadikisha haya ndani ya Qur'an, anasema innal insana lirabbihi lakanud. Huyo ndiye mwanadamu, huyo ndiye mwanadamu, ni mwenye kuyahesabu matatizo, ni mwenye kuzihesabu shida tu peke yake. Faya ayuha dhalimu fi fi'lihi, ewe ambaye unaidhulumu nafsi yako katika haya unayatekeleza. Wadhulmu mardudun ala man dhalama, tambua ya kwamba dhulma hii itakurejelea wewe peke yako, wewe unaitekeleza dhulma. Ila mata, ila manta, ila mata wa anta wa hatta mata. Ni lini wewe Muislam? Ni lini wewe muumini? Ni nini wewe ambaye unayeshtakia kila mtu kwenye kikao, kwenye vigenge, kwenye kila kona? Mtu anaulizwa vipi hali yako, badala ya kusema alhamdulillah ameamka salama, lakini anasema pole pole. Neema iko wapi? Umeamka ukiwa na afya iliyokuwa njema, unashindwa hata kurejesha shukrani, kumwambia Allah alhamdulillah, umeniamsha salama kwa pumzi iliyokuwa njema, kwa pumzi ambayo si ya kulipia, kwa macho ambayo unaziona kheri na mazuri, pasina kuweza kutoa chochote kwa minajili ya kulipia haya. Ndugu yangu Muislam, tashku bilmusibati wa tansa ni'am, washtakia kila yeyote binadamu matatizo, shida, lakini umezisahau neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, asema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema aina mbili hizi neema wanadamu wengi wanaghafilika. Neema hizi mbili wanadamu wanasahau, wanadamu hawazitamu wala hawajali kujua thamani ya neema hizi. As-sihhatu wal faragh, asema Mtume, neema ya afya, neema ya afya iliyokuwa njema, neema ya afya. Ni wangapi wanaokumbuka hili ndugu zangu Waislamu? Faya ayuha almuslim, wasema baadhi katika wema kwamba kun li ni'mati llahi alayka fi dinika ashkur minka li ni'mati llahi alayka fi dunyaka. Ishi ndani ya neema hii ulionayo, ishi ndani ya neema hizi ulizokuwa nazo alizokuneemesha kwazo Allah subhanahu wa ta'ala, na umshukuru kwazo Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Faya man barazta rabbaka bil maasi wadhunub, ewe ambaye unamdhihirishia Allah subhanahu wa ta'ala maasi kwa neema aliyokuwa nayo, kwa neema ulizokuwa nazo kakuneemesha kwazo Allah subhanahu wa ta'ala, lakini badala ya shukurani wewe unaleta maasi kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo utambue ya kwamba Mola wako Allah ndiye anayestahiki shukrani, ndiye anayestahiki kuweza kuabudiwa. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, mshukuruni Mola wenu kunako neema ambazo alizokuneemesheni kwazo Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Mtakeni Mola wenu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yu'ti al-'ataa al-jazil wa yarda min ibadihi bish-shukri al-qalil, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran ila yaumiddin. Enyi ndugu Waislamu, twamshukuru Mola wetu kwa mara nyingine. Twamshukuru Allah kwa neema zake ambazo yeye pekee ndiye anayestahili kuweza kushukuriwa. Twamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo kadiri ya ukubwa wa neema sisi hatuna jinsi ya kuweza kumshukuru. Twasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ewe Mola wetu ushukuriwe kwa neema zako. Ewe Allah ushukuriwe kwa mazuri yako ambayo unayotuneemesha kwayo usiku kwa mchana. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Enyi ndugu Waislamu, aeleza Mola wenu ndani ya kitabu chake kilichokuwa kitukufu, akikuzindueni kwa nyie ambao mlioneemeshwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nyie ambao mliokuwa na neema, na hakuna mwanadamu asiyekuwa na neema ya aina yoyote, sawa ni neema ya afya, sawa ni neema ya kustirika, unayetekeleza maasi lakini tayari unatekeleza na kuondoka, unayo stara ya Allah kakustiri. Hii ni neema ya Allah juu yako. Allah anakueleza wewe mwenye kuishi katika hali kama hii, mwenye kuishi katika maasi na neema zote ambazo Allah kakupa wewe, ambaye unayejificha mahala kadhaa kwa minajili ya kumaasi Allah. Allah anasema ya kwamba sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ipo mahala kadhaa usipopatambua, ipo nafasi kadhaa usiyoijua wewe mwanadamu. Allah anakupa kamba ndefu, anakuambia wewe tamata, wewe ishi, wewe neemeka, wewe jisifu kwa mazuri ya Allah ulionayo, wewe jisifu kwa neema, tekeleza maasi uliyokuwa nayo. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah anasema ewe Muhammad, waambie wa umli lahum, wape kamba ndefu waishi katika hali kama hiyo, lakini inna kaidi matin, inna kaidi matin, ya hakika mimi Allah, ya hakika adhabu yangu mimi Allah, ya hakika malipizo yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Basi atambue wewe mwanadamu ni mazito mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Asema mmoja kati ya wema waliotangulia kwamba inna Allah la yumatti'u bin-ni'mati man shaa, ya hakika ya Allah humneemesha katika waja wake neema zake anayemtaka. Fa idha lam yushkar qallabaha ala sahibiha adhaba. Hiyo neema mwanadamu ambaye Allah kamneemesha, endapo kwamba hatakuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah hubadili hiyo neema kuwa ni adhabu juu yake. Falidhalika, ewe ndugu yangu Muislamu, usije ukaghafilika, usije ukadanganyika kwa mazuri unayoyapata, ukajiona tayari mimi ndiye mimi mzuri wa kutafuta, ukajiona kwamba ndiye mimi mwenye ujanja wa kupata. La wa alfu la, usije ukaghafilika. Allah anakupa kamba ndefu, wa muasi Allah, lakini Allah anakupa. Waacha kuswali, lakini Allah anakuneemesha. Watenda makosa, lakini Allah anakupa. Usije ukadhani ya kwamba hili ni kheri juu yako, la, bali Allah anakupa na kukumbusha kwamba wewe Muislamu haukumbuki hata mazuri yangu uweze kuniokopa mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Haukumbuki hata neema ambazo ninakupa nazo kuneemesha kwazo uweze kuniokopa mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamalizia khutba, anatufungia kwa aya ndani ya surati Takathur, anatueleza anasema ya kwamba thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Tambua na uelewe ya kwamba ipo siku Allah atakuuliza juu ya neema kama hiyo. Enyi ndugu Waislamu, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuruni Mola wenu kwa neema anazokuneemesheni kwazo. Msiwe wenye kufuru, dumuni midomo yenu yenye kumdhukuru na kumtaja Allah na kuzishukuru neema zake. Dhihirisheni mazuri yake licha ya ugumu wa hali, licha ya ugumu wa maisha, kwani mkifanya hivyo Allah anasema ya kwamba la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi Allah subhanahu wa ta'ala, basi na mimi nitakuwa ni mwenye kuzidishieni. Ewe Mola wetu, tunainua mikono yako mbele zako ya Rabbal alamin, sawa na hali nzito ya kimaisha ambayo tulionayo, Sawa na hali ngumu ya kimaisha ambayo tuliyokuwa nayo. Ya Allah, twazishukuru neema zako zote ambazo unazotuneemesha kwazo. Ya Allah, twakushukuru kwa neema ya afya ambayo umeturuzuku kwayo. Ya Allah, twakushukuru kwa neema ya afya ambayo njema unayoturuzuku kwayo. Ya Allah, twakuruzuku kwa neema ya stara ya kutustiri aibu zetu. Ya Allah, ya Allah, tunakuomba usituondoshee stara yako juu yetu, ewe Mola wetu. Ya Allah, tudumishie mazuri yako daima usiku kwa mchana. Ya Allah, tujalie miongoni katika waja wako ambao wanaokushukuru kwa neema zako msiku kwa mchana. Ya Allah, tujalie katika waja wako wema ambao wanaokumbuka mazuri yako. Ya Allah, utakapo tujaribu tupe subra ndani ya matatizo, na utakapotuneemesha turuzuku shukrani. Ya Allah, ya Allah, usitujalie tukawa wenye kufuru neema zako ya Rabbal Alamin. E Allah, ni wewe pekee ambaye uliahidi mazuri kwa wale ambao watakao kushukuru. Ya Allah, tunaomba utuzidishie katika yale ambayo tunayahitajia. Ewe Mola wetu, tuzidishie mazuri kwa yale ambayo tunayahitajia. Tuondolee ugumu na uzito wa hali ya kimaisha. Zijalie hali zetu kuwa nzuri kuliko siku ya jana iliyopita, na siku ya kesho ipendezeshe kuwa nzuri kuliko na siku zingine zitakazofuata. Ya Allah, ni wewe pekee unayetakiwa kuweza kushukuriwa. Falhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha, wa lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ard وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعدها. اللهم أعنا على ذكرك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا أوزعنا أن أشكر نعمتك التي أنعمت علينا، ربنا أوزعنا أن أشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا. اللهم اجعلنا من عبادك الشاكرين، اللهم اجعلنا من عبادك الشاكرين، ولا تجعلنا من عبادك الكافرين. اللهم استرنا فوق الأرض، اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.